Moto mkubwa umezuka alfajiri ya leo katika nyumba anayoishi Bi Hawa Hamadi Manga, eneo la Bububu maili 7, mkoa wa Mjini Magharibi, Zanzibar. Moto huo unaaminika kuwa umetokana na hitilafu ya umeme na umeanza kuwaka majira ya saa 9 kamili alfajiri, ukisababisha uharibifu wa baadhi ya mali zilizokuwemo ndani ya nyumba hiyo. Katika taarifa aliyotoa mmoja wa wakaazi wa nyumba hiyo ambaye pia ni mwathirika wa tukio hilo, ameeleza namna moto huo ulivyoanza na jitihada walizochukua kujiokoa.
Mimi naishi mle ndani kama dada wa familia. Cha moto kilipotokezea, mdogo wangu Nadi alikuwa anakwenda chooni, akauona moshi unapanda juu kwenye ngazi. Kupanda juu kwenye ngazi, akaja akanigongea. Dawa, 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 dawa. Mtaalamu, amka, amka, nini? Namuuliza. Akaniambia moshi mwingi ndani. Mimi nikaamka. Kuamka nikaona moshi unatanda ukumbini. Nikamwambia tutokeni nje mbio, tukatoka nje mbio. Nikamuuliza Cholo yuko wapi? Akaniambia Cholo bado wako juu. Nikamwambia pigeni simu na nani bro Jidi yuko wapi? Wakasema yuko ndani. Nikamwambia tokeni upesi kamgongeeni. Wakaingia ndani pale mlango wa mbele, wakaona moshi ushazidi. Wakarudi wakaniambia dahau hakuingiliki, moshi umezidi. Nikamwambia hapana, vua fulana, jifunge pua, ingieni mkamwamshe ndani. Kwa bahati wakavua, wakajifunga, wakaingia ndani, wakaenda kamgongea na yeye akatoka. Kutoka kuja zetu store yetu ya tunaweka vitu, tukauona moto sasa ushazidi. Kuzidi, tukachukua funguo kufungua, ushatanda na kuanza kuwaka moto. Tokezea mambo kama haya, kwanza tusisahau majirani, la pili tuwapigieni simu fire, kwa sababu fire wanapokuja wanalitatua ile tatizo haraka sana. Manake kwa hali ilivyokuwa, kama si fire ingekuwa sasa hivi hapa tambulikani, si nyumba zaidi ya 7 mpaka 10 zingeteketea. Lakini kwa vile jitihada za fire na nguvu zao kazi zilizokuja na jitihada zao, hakuja gari moja wala mbili, alhamdulillah imeteketea nyumba yetu tu, majirani wote hawajateketea na wala hawajaathirika. Kwa hivyo wananchi wenzangu, na wasihi sana, kitokezea mambo kama haya, tukishashtua jirani tujitahidi tuna namba za fire. Fire unapowapigia wanakuwa hawarudi nyuma, wanakuja kufanya kazi yao, na tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwaweka.
Kwa upande wao, kikosi cha zimamoto na uokoaji Zanzibar kilifika kwa haraka eneo la tukio na kufanikisha kuzima moto huo kabla ya kusambaa zaidi. Kamishna msaidizi wa kikosi hicho anaeleza namna walivyoendesha zoezi
Kama mnavyoona hapa tulipo ni eneo la Bububu Maili 7. Kuna nyumba ambayo ina ghorofa moja imeanza kuwaka moto tokea majira ya saa 9 za usiku. Kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar kilipata taarifa mnamo majira ya saa 10 na dakika 35 za usiku na kuweza kufika kwenye tukio hilo. Wananchi, kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar kinaomba sana wakati linapotokea tatizo kama hili, pamoja na kuanza kuzima moto wao wenyewe, basi waweze kupiga simu moja kwa moja kwenye kikosi cha Zimamoto na Uokozi kama kawaida yetu 114, ili tuweze kuja kudhibiti moto huo kwa haraka. Tofauti na hii, kama utaangalia moto ulianza saa 9 na taarifa tulipata saa 10 na, kwa hivyo hapo tuone distance ikoje. Kwa hivyo tunaomba sana wakati unapotokea tukio kama hili kuweza kutupigia simu haraka iwezekanavyo ili tuweze kufika kwenye tukio kwa wakati.
hilo. Naye sheha wa shehia ya Bububu ambaye pia ni miongoni mwa mashuhuda wa tukio hilo ametoa maoni yake kuhusu tukio hilo na kutoa wito kwa wakazi kuchukua tahadhari zaidi ya dhidi ya majanga ya moto.
Leo tarehe 13 mnamo saa 9 alfajiri tumepata bahati mbaya ya maafa au janga la moto kuunguliwa na mmoja kati ya mwanashehia nyumba yake ambayo ilikuwa na vitu tofauti tofauti vya kufanyia biashara, navyo pia vimeteketea. Nyumba pia imeharibika kiasi fulani, lakini ndo tuseme mawahibu wa Mwenyezi Mungu au rehema za Mwenyezi Mungu. Chanzo halisi cha moto mpaka sasa hivi tunakishukia ni umeme ambao ulileta shoti kwenye sehemu ambayo mwenyewe anahifadhia bidhaa zake au bidhaa za biashara, ndipo ulipoanzia moto ule. Wananchi pamoja na kikosi cha zimamoto Wamesaidia kiasi fulani kuja kuuzima moto ili usitapakae kwenye sehemu nyingine. Wameweza kuuzima, lakini kubwa ni kwamba moto ulikuwa mkubwa na umeleta hasara.
Tukio hili linakumbusha umuhimu wa kuwa na tahadhari dhidi ya hatari ya moto majumbani, hususan kuhakikisha mifumo ya umeme ipo katika hali salama. Fatma Bernard, ASAM Online TV.